Hakuna pirika pirika, hakuna anga mbaya mbaya, hakuna watu wa kunikwasa kunisumbua roho. Bwana Yesu apewe sifa. Mbinguni kuna amani, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna amani kwa wale waliotubu. Mbinguni kuna makao, mbinguni kuna makao, mbinguni kuna makao kwa wale waliotubu. Waliotubu twende. Hey, hey, waliotubu twende. Ibada ya leo ni tofauti. Twende. Hey, waliotubu twende. Hey, hey, Ibilisi bye. Mwambie Ibilisi aende na mwaka wake. Ibilisi bye. Wenye dhambi pole. Wale wenye dhambi pole. Le walioshinda twende. Twende walioshinda twende. Twende walioshinda twende. Walioshinda twende, twende. Twende walioshinda twende. Twende waliopona twende. Wenye wamepona siwaoni. Twende. Twende waliopona twende. Waliopona twende, twende. Twende waliopata twende. Kama umepata neema ya Mungu ifurahie. Amen. Sinira. Sinira. Charity sinira. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka wa matendo ya Bwana. Kama ulikuwa unafanya kazi kwa hii madhabahu lakini hukuifanya vizuri, sasa mwaka huu mambo ni mengi, usije ukaanguka kule. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka ambao tunataka kila mtu akija kanisani afurahie kanisa, si ndio? Akija kanisa apate malaika wamhudumie. Akija kanisani apate kila amekuja. Akija kanisani aone kanisa la Mungu likiwa linanawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Si ni mwaka wa Bwana? Ama tusemeje? Si ni mwaka wa Bwana? Mwaka huu kabla mwezi wa pili hujaanza, usiseme ati mwaka ilikuwa tarehe 1 mpaka tarehe 1 mwezi wa pili ndio utakuwa umefuka mwaka. Kwa sababu hapa katikati ukikosea tu vitu vya mwaka vinaharibika. Bado Mungu anafanya hesabu ya mwaka. Hata kama hujatayarisha, tayarisha. Kama hujatengeneza, tengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja na baraka. Nimekuja tu na baraka kwa ajili ya watu wa Mungu. Nimekuja tu nikubariki na nikwambie vita ulivyopigana Bwana alikuwa mshindi juu yako. Kama ni kutubu ulitubu kweli. Kama ni kupatilika najua umepatilika. Kama ni huduma najua ushaamua sasa utafanya huduma. Kama ni kuombea watu sasa umeamua utaombea watu. Maombi ya kweli kutoka kwa Mungu. Amen. Kama ni baraka zipo. Kwa hivyo nimeleta hizo vitu mbele yenu, malaika wa Mungu afanye ukaguzi na aweze kuwapatia. Sitaki nikucheleweshe baraka. Nikikuchelewesha ni makosa. Utasoma nami kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 32 kuanzia mstari wa 24. Naomba tu mtu wa Mungu umetafuta hicho kitabu ni kwa sababu ya baraka.
Haraka haraka tusome neno la Mungu tuweze kubarikiwa. Mwanzo mlango wa 22, wa 32 mstari wa 24. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, unayetenda mwanzo mpaka mwisho, nasema wewe ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, mtakatifu wa Israeli. Nimetoka Bungoma ukaniambia nichie wanao katika mji wa Mombasa. Nami nilipofika umesema una ujumbe ni kwa ajili ya kuwabariki. Nasema ni asante kupitia kwa hili neno. Najua mtu wa Mungu mahali hapa anaenda kufunguliwa huduma yake, naenda kubarikiwa pamoja na familia yake. Kanisa lako linaenda kubarikiwa baba yangu. Tumia tu Roho Mtakatifu akawe mwalimu wa watu wako, ili neno hili akawafikishe ndani yao Bwana, liweze kuzaa matunda katika mwaka huu ambao ni mwaka wa mwanzo. Mwanzo wa mwaka kulikuwa na baraka, na ndio hii baraka nimeileta Bwana. Nisinene mimi kama mwanadamu, bali Roho Mtakatifu akanene ndani yangu, kaninyang'anya yaliyo yangu, kanipe yaliyo yako. Roho yote ya kupinga neno lako lisibariki watu wako, ninaifunga Bwana. Ninaachilia neema ya kupokea neno na kubarikiwa na kufunguliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Mtumishi wa Mungu Yakobo aliamua akakaa peke yake. Usiku wa manane akamuomba Mungu akalala. Haleluya. Katika ule usingizi Mungu alituma malaika ili ajue ya kwamba Yakobo vitu zenye ameomba, je, yuko sure anavitaka na ana nguvu ya kupepa vile vitu ama hapana? Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Mungu akacha kupitia ndoto, akashindana na Yakobo mpaka alfajiri ambayo ni asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alikusa panapo ufuku wa pacha lake, akatekuka ufuku wa pacha lake Yakobo. Ufuku wa pacha lake Yakobo alilokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe katika kubariki mpaka tujifunze kushindana mpaka tushinde. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumbe malaika hachi kwa urahisi kwa kubariki mtu. Anapotumwa na hizi vitu akuletee, kumbe pia anahitaji nguvu zako pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe anakuhitaji wewe pia uwe uko na nafasi ya kumshinda ili uchukue. Bwana Yesu apewe sifa. Licha Mungu alikuwa amemtuma, amemwambia hizi baraka mpelekee Yakobo, lakini alipofika kwa Yakobo ilikuwa ni mashindano. Kwa hivyo kumbe katika baraka kuna mashindano. Kumbe katika baraka hizi mashindano zinapokuja, usiseme ni majaribu yamekuja. Kumbe usiseme nilikuwa napigwa vita. Usiseme Mungu alikuwa ameniacha. Kumbe yale mashindano ni wewe ushinde, unyakue alichokibeba malaika. Ni wewe unyakue alichokibeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wewe na mimi tulikuwa mahali hapa tukasema kuanzia mwezi wa 11 tukasema tutashindana na malaika. Hatuwezi ishi kama watu tusiomjua Mungu. Na kuna uwezekano Mungu ametumana vipawa kutoka mbinguni zikujie watu. Sasa ikiwa sisi hapa kanisani tutanyamaza tu, hatutasipata. Kumbe kuna watu wamefunga ili washindane na malaika wasipate. Bwana Yesu apewe sifa.
Alafu wewe na mimi tulishirikiana tukasema wache tushindane na malaika mpaka tumshinde atuachilie vitu vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa ilipofika alfajiri akamwambia Yakobo ya kwamba tumeshindana vya kutosha, naona sikushindi, niache niende. Yakobo akasema hautaenda mpaka unibariki. Kwa hivyo haendi mpaka akubariki. Ulivyoshindana kuanzia mwezi wa 11 vimetosha. Leo mpaka akubariki. Leo malaika wa Mungu aachilie alivyovileta. Leo malaika aachilie maisha yako. Leo malaika aachilie huduma yako. Leo malaika aachilie baraka zako. Ulishindana vya kutosha, mtu wa Mungu. Yakobo hakupata usingizi, nawe haukupata usingizi. Watu walipokuwa wanapanga Krismasi, wewe ulikuwa unasema Mungu uko wapi? Mungu, kwa nini mimi sisikii sauti yako? Mungu, kwa nini sisikii ukinena na mimi kwa ndoto? Basi siku imefika, mtu wa Mungu, alfajiri imefika tena. Bwana anasema malaika ashafika na ameona ndani yako kuna nguvu ya kunyakua. Nyakua ulichokiomba mahali hapa, nyakua ulichokihitaji katika hii madhabahu, nyakua ulichotumana Bwana akilete kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya jamii yako na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Roho Mtakatifu amekileta. Wewe uliye wa Mungu, pokea. Mwambie Bwana, lazima nishinde, lazima nishinde. Kumbe si majaribu ninapitia, kumbe si vita ninapitia, kumbe si kukaukiwa na kaukiwa, kumbe ni kwa sababu kuna mtu tunashindana. Amebeba boksi la baraka, amebeba boksi la fedha, amebeba boksi la mali, amebeba huduma na unabii, amebeba utumishi, amebeba uchungaji. Leo Bwana mwachilie anipe, sitamwachilia mpaka anipe, sitamwachilia mpaka asifungue watoto wangu, sitakuachilia mpaka ukomboe uchami yangu. Mwaka jana watoto wangu walisoma kimateso, lakini mwaka sikuachilii tena mpaka unipe masomo ya watoto wangu, mpaka unipe biashara yangu, mpaka unipe mali yangu, mpaka unipe ndoa yangu, mpaka unipe nyota yangu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, lazima ukanipe kilichochukuliwa kikaletwa kwa ajili yangu, sitakiachilia kiende, katika jina la Yesu. Inua mikono kamwambie Bwana nipe, mwambie Jehova nipe. Ni wakati ukaangaze, ni wakati ukazungumze na Bwana. Zungumza vile ulipolia, ulipolia vilitosha. Simama ukazungumze na Bwana. Mimi sijakuja kwa maneno mengi, lakini nimekuja kuambia ulishinda, umemshinda malaika nguvu. Kwa hivyo chukua nafasi nyingine ukapokea ulichokiomba, ukapokea ulichokitaka, ukapokea ulichokihitaji. Simama tu kwa miguu yako, ogopa Mungu, ukasimame kwa ajili walio wa Mungu wanapata, walio wa Mungu watafanikiwa, walio wa Mungu watapokea, maana neema ni sasa wala si kesho. Katika mashindano umeshindana.